Ndugu wa Tanzania, wananchi wa wilaya ya Dodoma, kama kawaida tunaendelea na operesheni ya kukagua wale wanaokiuka sheria yetu ya nchi ya viwanda vya sukari, Sugar Industries Act sura namba 251, ambayo kwa kifungu chake cha 4 inaipa mamlaka wizara pia ya kutunga kanuni ambazo ni sheria ndogo ndogo kwa supplement ya namba 17 ya mwaka huu 2020 imetoa bei elekezi ya sukari ambayo ni bei elekezi ya sukari agizo kwa maana ya oda ya mwaka 2020. Katika oda hiyo ya wizara ama ya serikali ya awamu ya 5, ambayo kimsingi sheria hii itaisha au ukomo wake utakuwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa hivi inaelekeza mbali na maeneo mengine yote ambayo imeelekeza bei elekezi ya mkoa katika sukari, kwa wilaya yetu ya Dodoma hapa bei itakuwa 2900. Kwa mfuko wa kilo 50 utauzwa kwa shilingi 137,000. Maanake kwa jumla ukipiga hesabu katika kilo 50 gawa kwa 2000 kwa shilingi 137,000 utapata bei ni kama shilingi 2740, ambapo bei elekezi kwa hapa Dodoma ni shilingi 2900. Maanake mfanyabiashara unaweza kupata faida kwa sababu umeachiwa 2740 ambayo inauzwa kwa main supplier ambaye anakuzia kwa 137,000. Wewe ukiuza unaweza ukauza kwa 2900 na bado faida ukaipata kubwa. 2900 kutoa 2740 unapata faida nyingi. Lakini kuna watu wasio waaminifu tumewakuta madukani huko wanauza sukari shilingi 3000, 4000. Kosa kisheria, kwa sababu sheria hii inatambua kuwa hilo litakuwa ni kosa, na ukigundulika kwamba umefanya kosa hilo unachukuliwa hatua kali za kisheria, na vile vile unaweza kulipa fine kwa kadri mamlaka itakavyoona inafaa. Kwa kuliona hilo, mimi na kamati ya ulinzi na usalama tulipita hapa tarehe 28 ya mwezi huu, ya mwezi wa 4, na leo tarehe 2 mwezi wa 5 tumerudi tena kwenye eneo hili kwa sababu ndugu yangu Gulamali ndiye msambazaji mkubwa hapa, na kulikuwa kuna minong'ono huko kwamba watu wanapandisha bei za sukari alafu wanasema tulikonunua sisi bei ilikuwa kubwa tukalazimika kuja kunini. Lakini tumekagua stock sheet zote za sukari anayoingiza hapa, tumekagua risiti na zile za EFD, tumekagua order records zote kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani amekuwa akiuza, na hii ni moja ya nakala ambayo ninayo ni 137,000 na imesoma kwenye EFD, lakini pia kwenye rekodi zake za stock ipo. Sasa maana yake ni nini? Wale wanaonunua wachuuzi wadogo wadogo, na ndio maana nikasema hapa, kwa sababu wewe ndio msambazaji mkubwa, kila anayenunua kwako sukari tupe, weka rekodi yako tupate majina yake. Na kwa sehemu kubwa nashukuru kwamba umesema sukari hii inabidi ishe kwa wanadodoma, kwa sababu matumizi ya wilaya yetu ya Dodoma na ngazi kwa eneo la mkoa nadhani wa Dodoma ni tani 60 mpaka 70 kwa siku, ambapo stoko hii ambayo leo umeileta ni magari 15, kila gari likiwa na tani 30 na jumla ya tani ni 450. Kwa hiyo tani hizi manake zitatumika kama ni kwa Dodoma peke yake ndani ya wiki moja. Na sisi kwa kweli ni agizo letu, kama wewe ndio mwagizaji wetu hapa mkuu kama ulivyosema, lakini pia nasisitiza kama serikali kwamba sukari hii iuzwe maeneo haya ili kusiwe na upungufu kama ulivyosema. Kuna mwezi unaokuja nadhani utoshelevu utaanza kulingana na viwanda kuzalishwa. Kwa hiyo ni rai yangu na ni onyo kwa wafanyabiashara wote wa wilaya ya Dodoma, ni marufuku kuuza zaidi ya shilingi 2900 sukari katika wilaya ya Dodoma, na ni marufuku pia kwa wasambazaji wowote kuuza zaidi ya bei elekezi iliyoelekezwa na sheria ambayo nimeitaja, ambayo inatokana na sheria ya viwanda vya sukari sura namba 251 pamoja na regulation yake ambayo imetolewa hivi karibuni ya tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2020. Yoyote ambaye ataenda kinyume na hili tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa tunakushukuru kwa sababu umekuwa na transparency, umekubali kutuonyesha stock sheet, receipts za EFD pamoja na hizo order. Uendelee kuwa na transparency hiyo, inasaidia serikali hasa katika kipindi hiki ambacho Tumekuwa na sikukuu, lakini vile vile tuna janga la corona. Kwa kipindi hiki watu wanahitaji kukaa nyumbani na kutumia, kusiwe na short supply ya mahitaji ya kibinadamu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo. Lakini nimetoa tu angalizo hilo kwamba tutaendelea na hili zoezi kwa wafanyabiashara wote kwenye supermarket na maeneo mengine. Lazima tufate masharti kwa sababu muda wote sisi tunalinda haki za watu wetu.